TV, elimu na maarifa.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa ajili ya ibada ya Ijumaa. Kama ada, kabla hatujazungumza chochote, ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa awape afya, walio mahospitalini Mwenyezi Mungu inshallah awainue salama salmini, waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, wenye madeni awaondolee madeni yao, na sisi ambao tuko hai ukifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alibainisha kila kitu kinachostahili kubainishwa, na miongoni mwa mambo aliyoyabainisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni kutubainishia ni lini kiyama kitasimama. Hakutubainishia siku bitahdid kwamba kitatokea siku fulani, mathalan tarehe fulani, mwaka fulani, ingawaje twajua katika baadhi ya hadithi imekuja kuwa ni siku ya Ijumaa, lakini Mtume hakubainisha ni Ijumaa gani. Lakini alichokibainisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mambo na alama yatakayotokea kabla ya kiyama kusimama. Na Mtume alayhi salam alizigawanya alama hizi mara mbili. Kuna alama ndogo ndogo na alama kubwa kubwa, na masala ni marefu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuzieleza alama kubwa kubwa, Mtume alizieleza alama 10. Mtume alayhi salam alipotoka siku moja akawaona masahaba wazungumza mambo ya kiyama. Mtume akawaambia, innahu lan taquma as-saa hatta yakuna ashru ayatin, kiyama hakiwezi kusimama mpaka kuwe na miujiza au alama 10. Na Mtume Muhammad alayhi salam akawatajia moja baada ya nyingine. Miongoni mwa alama alizozitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ikitokea alama hiyo itakuwa za kufuatana, maana yake baada ya hii itakuja nyingine nyingine mpaka kiyama. Katika hadithi Mtume alayhi salam asema, al-ayatu kakharazatin mandhumatin fi silkin. Mtume asema alayhi salam, hizi alama za kiyama kubwa kubwa, alama 10, Mtume asema ni kama zile kharazat. Kharazat ni kama mfano wa tasbihi, zile tunda zake zilizopangiliwa, ambazo zote zimepangiliwa katika sehemu moja. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, fa idha inqata'a silkun, ule uzi wake ukikatika, tatabaa ba'dhuha ala ba'dhin, Zitakuwa zikifuatana kule kuanguka. Kwa hivyo tutakapoona au tutakaposikia Dajjali amekuja, maana yake na Nabii Isa yuko njiani, maana yake na Yaajuj na Maajuj wako njiani, maana yake Adaba yuko njiani, maana yake khuruju shamsi min almaghribi iko njiani, mpaka mwisho kiyama kisimame. Leo ndugu zangu Waislamu, tuzungumze kiasi kidogo kuhusu Dajjal. Lakini lengo si kumzungumza Dajjal kwamba ni Dajjal. Tunataka tuzungumze kwamba namna Dajjal alivyoelezwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi kuna baadhi ya mambo ambayo Mtume asema ni mabaya zaidi kuliko Dajjal, na kuna baadhi ya watu ambao Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema watu hawa ni wabaya hata kumliko ad-Dajjal. Kwanza nini maana ya ad-Dajjal? Ad-Dajjal ni kilma kimetoka katika dajjala yadjulu. Dajjala yadjulu bimaana kadhaba wa mawaha wadaa. Dajjala yadjulu ni mtu ambaye amesema urongo, ni mtu ambaye amedangamaniza mambo, ni mtu anayedai mambo yasiyokuweko. Hii ndio maana ya dajjala yadjulu. Wanasema katika kamusi ya lugha ya Kiarabu, dajjala shay'a maana yake ghattahu, amekifinika. Mtu akisema dajjala shay'a amekifinika ili kitu kile kisionekane uhakika wake. Na huyu ni mtu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema atakuja katika akhiru zaman, na kuja kwa huyu mtu katika akhiru zaman na wale na zile alama nyingine nazo zitakuwa zikifuatana mpaka kiyama kitakaposimama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimueleza katika hadithi mbalimbali na akimuita ad-Dajjal. Kwa nini Mtume alimuita ad-Dajjal? Kwa sababu ni mtu ambaye kwamba jicho lake la kushoto, Al-Masihu ad-Dajjal, amemuita Masih kwa sababu jicho lake la kushoto limefutwa, haoni, aona na jicho moja. Ameitwa ad-Dajjal kwa sababu ni mrongo sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa baadhi ya mambo ambayo yatampa nguvu katika kupoteza wale watu ambao imani zao zitakuwa ni dhaifu, na watathubutu wale ambao imani zao zitakuwa ni zenye nguvu. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wenye imani thabiti inshallah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, miongoni mwa hadithi ambazo amezizungumza kuwatahadharisha umma na mtu kama huyu ni pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ma min nabiyyin illa waqad hadhara ummatahu ad-dajjal, hakuna mtume yoyote aliyetumilizwa na Mwenyezi Mungu ila huyo mtume aliwatahadharisha watu wake na huyu Dajjal. Ina maana Nabii Nuhu aliwatahadharisha watu wake, Nabii Ibrahim aliwatahadharisha watu wake, Nabii Musa, Nabii Isa, Nabii Daud, Nabii Zakaria, kila mtume aliyetumilizwa kwa watu, basi Mwenyezi Mungu alikuwa akimhimiza huyu mtume awatahadharishe umma wake na huyu mtu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, wa ana akhirul anbiyai wa antum akhirul umam, mimi ndiye mtume wa mwisho na nyinyi ndiyo umma wa mwisho. Fa innahu kharijun fikum la mahala, atatokea kwenu, hakuna namna ya kutokea kwa wengine, kwa sababu kama ni umma, nyinyi ndiyo umma wa mwisho. Mtume akisema fa in yakhruj Wa ana baina adhhurikum fa ana hajijun likulli muslim, ikiwa atatokea na mimi niko hai nitamtetea kila Muislamu, lakini ikiwa atatoka na mimi nishaondoka duniani, Mtume asema fakullun hajiju nafsihi, kila mmoja atajitetea mwenyewe. Hizi ni baadhi tu ya hadithi za Bwana Mtume. Miongoni mwa hadithi ni pale Mtume aliposema ma baina khalqi Adam wa qiyami saa amrun akbaru min ad-dajjal. Mtume asema kuanzia kuumbwa Nabii Adam mpaka kiyama kitakaposimama hakuna kitu ambacho ni kikubwa zaidi chenye kupoteza watu na kusumbua watu zaidi ya ad-Dajjal. Na Mtume alayhi salam amemueleza sifa zake ili watu wamjue. Miongoni mwa sifa Mtume asema ni mfupi, mwenye matege. Miongoni mwa alama zake Mtume asema ni awar, ni tongo. Miongoni mwa alama zake Mtume asema nywele zake ni nyingi, uso wake ni mpana. Miongoni mwa alama zake ni tasa, hazai. Takriban ukizisoma hadithi zinazoeleza maumbile ya Dajjal, ukiokota okota utaona Mtume amembainisha na maumbile manane, sifa nane ambazo huyu bwana atakuwa anazo katika kuja katika dunia hii. Miongoni mwa maumbile yake, sifa zake za kimaumbile, Mtume asema katika kipaji chake cha uso itakuwa kumeandikwa kafara, kafu na fai na re. Mtume asema yaqra'uhu kullu muslimin katibin wa ghairu katib, kila Muislamu ajuaye kusoma na asiyejua kusoma akimwangalia kwenye kipaji cha uso ataona ameandikwa mtu kama huyo kwamba ni kafiri. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ameeleza, ikifikia wakati mashekhe mimbar hazimzungumzi, basi mujue kudhihiri kwake ni karibu. Ikifikia wakati hazungumzwi kabisa, watu wamemnyamazia, Mtume asema mujue wakati wake wa kudhihiri uko karibu. Na ndio wakati tunaoishi leo, ndugu zangu, maal asafi shadid, nenda kwenye misikiti hatajwi kabisa, kutatajwa yote, watu watashambuliana, watu watatukanana, shekhe huyu atamtukana huyu. Yale ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salam ametaka yakithirishwe kuzungumzwa hayazungumzwi. Lakini Mtume Muhammad atuambia itakapofika wakati watu wakinyamaza, hawamtaji kabisa, la kumtaja misikitini, la kumtaja majumbani, la kumtaja katika madaris, Mtume asema ndicho kipindi ambacho karibuni atadhihiri mtu kama huyu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema atatokea sehemu baina ya Iraqi na Suria, baina ya Iraqi na Sham. Yote haya ndugu zangu watukufu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyaeleza. Miongoni mwa mambo aliyoyaeleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni kuhusiana na fitna atakayokuwa nayo. Miongoni mwa fitna aliyoitaja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yamani, Mtume asema ma'ahu jannatun wa nar, yuwatembea na kuliani kwake kuna pepo, kushotoni kwake kuna moto. Katika riwaya nyingine Mtume asema ma'ahu ma'un wa nar, ana maji na ana moto. Mtume asema ile pepo mnayoiona ni pepo ndiyo moto, na ule moto mnaouona ni moto ni pepo. Yale maji mnayoyaona ni maji ya kunwa, Mtume asema ndiyo moto, na ule moto mnaoona kuwa ni moto, Mtume asema ndiyo maji ambayo kwamba ni baridi, mtu aende upande kama huo. Miongoni mwa fitna alizozitaja Bwana Mtume Muhammad alayhi salam ni kuwa atawapitia watu ambao kwamba atawafanyia da'wa, watu wale watamwamini. Mtume Muhammad alayhi salam asema Ataamrisha mbingu zinywesheleze mvua, na hapo hapo mbingu zitafunguka, mvua zitanyesha. Ataamrisha ardhi mimea itoke, hapo hapo mimea itatoka. Wale watu watafurahi kwamba tumemwamini Mungu na Mungu ametuletea chakula, ametuletea mvua. Na ataupitia mtaa mwingine awafanyie dawa watu, watu wamkatae. Ainue mikono aseme mvua isinyeshe, na mvua haitonyesha. Aseme ardhi isimee, na watu wale ardhi isimee, isimeze chochote mpaka wao na wanyama wao wakaribie kufa na njaa. Hizi zote ni katika fitna ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja. Miongoni mwa fitna Mtume asema ni kumfuata mtu amuulize, je, nikimfufua babako na mamako utaniamini kwa mimi ndiye Mungu? Mtume alayhi salam amwambie, asema huyu bwana amwambie nifufulie. Aende kwenye makaburi mawili ayapige yale makaburi, amwambie simameni, simameni. Mtume asema fayatamathalu lahu shaytanani, fayatamathalu, watasimama kwa mfano, ni mfano si wao, watasimama shaytanani, mashetani wawili, lakini kwa sura ya baba na mama. Wale mashaitani wamwambia mtoto wao, amin bihi huwa rabbuka, muamini huyu ndiye Mungu wako aliyekuumba. Miongoni mwa fitna alizozitaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kumpitia barobaro mwenye nguvu zake, amwambie yule barobaro niamini, barobaro amwambie siwezi kukuamini. Achukue makasi awaambie watu wake, undhuru ila abdi hadha, mwangalieni mja wangu huyu, anshuruhu, nitamtawanya na msumeno, kisha atasema na nitamfufua, kisha nikimfufua atasema kuwa yeye ana Mungu mwingine zaidi yangu mimi. Achukue makasi amgawanye nusu mbili, nusu huku nusu huku, kisha ampige pige, amwambie inuka. Yule bwana akiinuka amwambie waonaje, mimi ni Mungu si Mungu? Yule amwambie kama kuna kitu ambacho nina yakini nacho zaidi ni kuwa wewe ni mrongo, wewe ni Dajjal, wewe ni yule ambaye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametutahadharisha na yeye. Hizi zote ndugu zangu Waislamu ni baadhi ya fitan, na ana mengi ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameyazungumza katika ahadithi mbalimbali kuhusiana na mtu kama huyu. Lakini ndugu zangu Waislamu, lau tutataka tumzungumze kwa ukamilifu ni masala marefu, lakini tunachokitaka katika haya tunayoyazungumza ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, hadithi kadhaa. Miongoni mwa hadithi hizo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, sayakunu fi ummati 30 dajjalun. Mtume asema msiangalie dajjali mmoja, katika umma wangu kutakuwa na madajjali 30. Sayakunu fi ummati 30 dajjalun, na katika riwaya nyingine sayakunu fi ummati 30 kadhabun, na katika riwaya nyingine sayakunu fi ummati 27 dajjalun. Katika umma wangu kutakuwa na madajjali 30. Katika riwaya nyingine katika umma wangu kutakuwa na watu warongo sana 30. Katika riwaya nyingine katika umma wangu kutakuwa na madajjali 27. Kisha mwisho wa hadithi Mtume akasema ndani yao fihim arba'u niswa, katika hao 27 wanawake watakuwa ni wanne. Mtume Muhammad alayhi salam asema hatta yakuna akhiruhum al-a'war al-kadhab, au hatta yakuna akhirahum al-a'war al-kadhab, mwisho wao atakuwa ni huyu Masihu Dajjali mwenyewe, lakini kabla yake yeye kutakuwa na madajjali wadogo wadogo, watu ambao watakuja kwa ajili ya kupoteza watu. Faman humu dajjaluna as-sighar, ni kina nani hawa madajjali wadogo?
Ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema batafika 30. Ulamai katika kuizungumza hadithi hii wametaja baadhi yao, wakasema wale waliodai utumi, ima wamedai utumi wakati mtume yuko hai kama Musailimatul Kadhab, au waliodai utumi baada ya mtume kuondoka duniani. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kama alivyosema yeye ndiye mtume, ni kama alivyosema la nabiyya ba'dahu, hakuna jinsi ya mtume baada yake. Au ni kama Qur'ani ilivyosema kuwa mtume ni khatamun nabiyyin, ndiye mwisho wa mitume watukufu wa daraja, hakuna mtume mwingine baada ya Mtume Muhammad. Atakapodhihiri mtu akadai kuwa yeye ni mtume, akadai kuwa na yeye yuwaletewa ufunuo, akadai kuwa na yeye yuwaletewa wahi, ni mmoja katika madajjali wadogo wadogo aliyowatabiri Bwana Mtume Muhammad. Musailimatul Kadhabi ni miongoni mwao, Tulaihatul Asadi, Sajah At-Tamimia, mwanamke ambaye na yeye alidai kuwa ni mtume, na uje mpaka mwingine Al-Harithul Kadhab, uje mpaka kwa Al-Mukhtaru Thaqafi, Abu Ubaida Al-Mukhtaru Thaqafi, katika khilafa ya baada ya kuuliwa Sayyiduna Al-Imam Al-Hussein. Hawa wote na wengineo wengi walikuja wakadai kuwa wao ni mitume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mpaka wimbi ambalo kwamba liko katika ulimwengu wetu wa sasa, ukasikia sijui kuna mtu aitwa Mirza Ghulam Ahmad sijui Kadiani asema yeye pia ni mtume ametumilizwa, Nabii Isa hayuko hai mbinguni. Hizi zote ni katika alama alizozitaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akisema ya kuwa kabla ya kudhihiri Dajjali mwenyewe watakuweko ad-dajajilatu sughra, wale madajjali ambao kwamba ni wadogo wadogo, kazi yao wamekuja kupoteza watu. Sayakunu fi ummati 30 dajjalun wa fi riwayatin 30 kadhabun. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mambo ndugu zangu ambayo Mtume Muhammad alayhi salam alikuwa akiyaona ni mabaya zaidi na ni hatari zaidi kuliko hata huyo Dajjal, Mtume alayhi salam ni ile hadithi aliyosema ana min ghairi dajjal akhwafu alaykum. Mtume asema mimi tukimwachilia mbali Dajjal, kuna kitu ambacho kwamba nakiogopea zaidi kumliko Dajjal. Ikiwa tutaondoka katika msikiti huu ndugu zangu, sote mawazo yetu ni mambo ya Dajjal, sote fikra zetu ni Dajjal. Na Mtume ametufundisha katika swala, katika tahiyatu, kila mmoja amuombe Mwenyezi Mungu baada ya kusoma tashahud, useme Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabri wa min adhabi an-nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Namna tutakavyojilinda kwa Mwenyezi Mungu na Dajjal, kuna jambo ambalo Bwana Mtume Muhammad alayhi salam alikuwa akiliogopea zaidi kumliko hata Dajjal. Ana min ghairi ad-dajjal akhwafu alaykum. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa ni jambo gani? Mtume akasema ashirkul khafi, shirki ndogo. Shirki ndogo, Mtume asema hii ni mbaya zaidi kumliko hata Dajjal. Je, shirki kubwa itakuwa namna gani? Je, mtu akaitakidi ya kwamba kuna maabudun ma'a Allah, mtu akaitakidi kwamba mbali na Allah kuna viungu vingine vidogo vidogo ambavyo twafaa tuviabudu pamoja na Allah, huyu atakuwa madhambi yake namna gani? Ma huwa shirku al-khafi? Ashirku al-khafi huwa riya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akabainisha katika hii hadithi. Mtume akasema mtu asimame yuwaswali, lakini yuwaswali kwa sababu watu wamuone kwamba yeye yuwaswali. Mtu mathalan ameshika Qur'ani yuwasoma, lakini lengo lake si kwamba yuwasoma Qur'ani, ataka kina fulani waone kwamba yuwasoma Qur'ani.
Mtu yuwaenda hija, akirudi huku watu hawanywi maji, mimi nimekwenda hija, nimekwenda hija. Mtu yuwatoa sadaka, kisha yuwataka atangazwe katika media ya kwamba ametoa sadaka, amesaidia mayatima. Hakuna kheri unaloifanya ila wataka watu waone umefanya kheri fulani. Mtume asema jambo hili lingaonekana kuwa ni dogo, lakini yeye Mtume aliona ni kubwa kumliko hata Dajjal. Na ndiyo maana ndugu zangu, siku ya Kiyama wale waliokuwa wakifanya ibada kwa ria, yule aliyekuwa akija msikitini akiswali ili watu wamuone, yule aliyekuwa akitoa ili watu wamuone, yule aliyekuwa akifunga na baada ya kufunga kila muonaye yomtangazia, yule ambaye husimama usiku akaswali kisha akimuona mtu amwambia sisi ndiyo alhamdulillah usiku hatulali sisi ni watu wa kuinuka tukafanya ibada usiku. Yani wao watangazia watu wajue kuwa wewe ni katika watu wa qiyamul layl. Watu hawa siku ya Kiyama watakapokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, kama hadithi ilivyokuja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia ana aghna shurakai ani shirki, mimi ni mwenye kujikwasia zaidi na washirika kuhusu shirki. Nendeni kwa wale muliokuwa mkifanya ibada ili wapate kuwaona, nendeni mkangoje malipo kwao. Nani atakaye kulipa? Na yule ulikuwa ukimuonyesha yeye mwenyewe ngoja kulipwa. Nani atakaye kusaidia? Na yule aliyekuwa ukimuonyesha yeye mwenyewe ataka kusaidiwa. Ikhlas. Ndugu zangu Waislamu, hakuna kama ikhlas. Fanya amali yoyote iwe ni ndogo sana, lakini amali ile ikijengewa juu ya msingi wa ikhlas kwa Mwenyezi Mungu itakuwa kubwa. Fanya amali kubwa sampuli yoyote, ikiwa amali ile msingi wake ni ria, msingi wake ni watu wakuone, basi hakikisha utakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu na huna chochote. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa, watu hawakuamrishwa ila ni wamwabudu Mwenyezi Mungu mukhlisina lahu ad-din, hali ya kuwa ni wenye kumtakasia yeye dini. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameyazungumza kwa upana masala ya ikhlas, na ulamai wote, kila mwanachuoni akianza kitabu chake utaona kwanza akianza huanza na mlango wa ikhlas. Kila akianza huanza na mlango wa ikhlas. Kwa nini waanze na mlango wa ikhlas? Wameanza kwa sababu innamal a'malu binniyat, innamal a'malu binniyat, hakuna amali yoyote ila huzingatiwa nia. Nia yako nini? Tumekuja hapa msikitini, nia yako nini katika kuja kwenye hii ibada ya Ijumaa? Ikiwa nia umekuja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mtume asema katika hadithi, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Na ikiwa umekuja una malengo mengine, basi hadithi ya Mtume asema waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Ndugu zangu, tuondokeni katika Ijumaa yetu ya leo tukijua kama kuna kitu kilichokuwa kikimuogopesha Mtume zaidi kuliko hata huyo Dajjal ni ashirkul khafi. Na ikiwa Mtume alikuwa akiogopa ashirkul khafi zaidi ya kumuogopa Dajjal, akiogopa ria, nenda ukafikirie mwenyewe, je, ashirku al-akbar kwa Mtume Muhammad alikuwa akiogopa namna gani? Wewe umeketi, umekuja msikitini wasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lakini huko nje una viungu vingine vidogo vidogo ambavyo waona mambo yako hayawezi kwenda mpaka kwa miungu hiyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna watu walikuwa akiwaogopa zaidi kuliko hata Dajjal. Katika hadithi Mtume asema inna akhwafa ma akhafu alaykum, katika watu mambo ambayo nayaogopea zaidi kwenu kuliko hata huyo Dajjal, inna akhwafa ma akhafu alaykum min ad-Dajjal, Mtume akasema al-a'immatul mudhillun, Al-aimma al-mudhillun, maimamu, mashekhe, maustadhi, viongozi wa dini, lakini kazi yao ni kupotosha watu, kazi yao ni kupoteza watu. Mtu ambaye kipambo chake ni dini, ambaye hajui akimwangalia auona Uislamu uko hapa. Watu ambao wameketi wamwangalia kiongozi wa dini, kula kwake, kusimama kwake, kutembea kwake, kuzungumza kwake, kisha huyu kiongozi wa dini akaitumia hiyo nafasi kuwapoteza watu. Mtume Muhammad asema ni mbaya zaidi kuliko hata ad-Dajjal. Mwanachuoni ambaye ni munafiqun alimun bil lisan, ni munafiq lakini akishika maiki akianza kuzungumza ni hodari ajabu, nyote mtavutikiwa na yeye. Kumbe katika yote anayoyazungumza hana lengo zaidi ya kuwapoteza watu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema ni katika anaowaogopea zaidi kuliko Dajjal. Na ndiyo maana ndugu zangu Waislamu, kama kuna watu siku ya Kiyama wataadhibiwa adhabu kali ni hawa al-a'immatul mudhillun, ulama usu. Kuna Ijumaa nilizungumza hadithi ya Bwana Mtume hapa sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema siku ya Kiyama watu washakwenda motoni na wakwenda peponi wamekwenda peponi. Mtume asema ghafla watu wa motoni watamuona mtu ambaye tumbo lake limepasuka. Yule bwana yale matumbo yake ameyabeba, yaduru biha kama yaduru alhimaru birraha. Mtume asema yuwazunguka na yale matumbo na huku yuwachomwa kama namna punda anavyozunguka lile ule mti ambao kwamba umefungwa ile kamba yake, au kwa lugha maarufu mti wa jiwe la kusagia. Yuwazunguka zunguka na yeye ameyashika matumbo yake, yuwazunguka zunguka ndani ya moto wa Jahannam. Ni kafiri? La. Ni mjinga? La. Ni mtu hakusoma dini? La. Ni mtu ambaye duniani alikuwa akivaa kipande kisi cha kilemba. Ni mtu ambaye duniani alikuwa ni maarufu kwa ushekhe. Ni mtu ambaye akizungumza watu walikuwa wakimsikiza. Watu wa motoni kuna baadhi wanaomfahamu, wamwendee wamwambie, shekhe, alam takun ta'muruna bil ma'rufi wa tanhana 'anil munkar, si ni wewe kule duniani ulikuwa ukituamrisha mema na ukitukataza maovu? Yule bwana awaambie, naam, ni mimi, lakini kuntu amurukum bil khairi wala atihi wa anha 'anil sharri wa atihi. Mimi duniani nilikuwa nikiwakataza nyinyi kufanya mabaya, lakini nikienda pembeni yale mabaya mimi ndio ninayafanya. Na kule duniani nilikuwa nikiwaamrisha mufanye mambo ya kheri, lakini mimi nilikuwa siyafanyi. Hii ndio adhabu ambayo Mwenyezi Mungu ameniwekea. Man izdada ilman, katika hadithi ya Mtume, man izdada ilman wa lam yazdad hudan lam yazdad min Allahi illa bu'da. Mtu ambaye kwamba ilmu yake itakuwa kila siku yaongezeka, ukimuuliza vitabu vyote amevisoma, lakini uongofu hana. Mtume asema kila ilmu ikiongezeka na iwazidi kuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, nimalizie mazungumzo. Mwamjua mwanachuoni kisawa sawa ambaye ni mpotevu, Qur'ani imemfananisha na nani? Soma katika Suratul A'raf, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytan fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukhu yalhath. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, waeleze watu wako habari ya mtu ambaye tulimpa ilmu. Ayatina, tulimpa ilmu. Bal'am ibn Ba'ura ni mwanachuoni bimaana alkalima. Al-Imam al-Ghazali katika Minhajul Abidin asema darasa yake wanaohudhuria wanazuoni, wanaohudhuria wenye vilemba wanazuoni Wamehudhuria kumsikiliza mwanachuoni, asema ni 18,000. Wanazuoni 18,000 wamehudhuria kumsikiza mwanachuoni mwenzao. Huyo anayesikizwa yukoje? Achilia mbali watu ambao hawakusoma. Mwenyezi Mungu asema fansalakha. Ukimtuna mbuzi, umtuna manake waiweka ngozi kando ili ipatikane nyama. Fansalakha, fi'li ya mutawaa, akajituna, akajivua kama namna ngozi ya mnyama inavyovuliwa katika ile nyama. Fansalakha minha, baada ya kujivua mwenyewe pamoja na ilmu tuliyompa Mwenyezi Mungu asema faatba'ahu shaitan, sio fatabi'ahu shaitan, si kwamba yeye alimfuata shaitani. Shaitani ndiye aliyemfuata huyu. Maana yake huyu bwana kiupotevu alifika mahali mpaka Ibilisi akawa ni mwanafunzi kwake. Ndiyo maana faatba'ahu shaitan fakana min alghawin. Walau shi'na la rafa'nahu biha, na lau twataka Mwenyezi Mungu asema ile ilmu tuliyompa tungelimuinua nayo. Walakinahu akhlada ila al-ardh, lakini ametaka kuishi milele katika ardhi. Wattabaa hawa, akawa yuwafuata matamanio yake. Mwenyezi Mungu asema famathaluhu, mfano wake kamathali alkalbi, ni kama mfano wa mbwa, hana tofauti na mbwa. Intahmil alayhi yalhath, ukimbebesha mizigo utamuona ametoa ulimi yuwahema, au tatrukuhu yalhath, au usipombebesha pia utamuona ametoa ulimi yuwahema. Ulama usu. Kwa ajili hii ndugu zangu watukufu wa Islam, kama kuna mambo ambayo Mtume alikuwa akiogopea Dajjal ni haya mawili ambayo tumeyataja, na la mwisho Mtume alilolitaja katika hadithi, na Mtume akasema hao watu ni madajjali pia, ni kumzulia Mtume sallam urongo katika mazungumzo. Jambo dogo asema qala Rasulullah, jambo dogo qala Rasulullah, hadithi ambazo kwamba ni za urongo, wewe wamzulia Bwana Mtume Muhammad kama alivyopokea Imam Muslim katika masala kama hayo. Kitu muhimu ndugu zangu watukufu wa Islam, tumuombeni Mwenyezi Mungu atukinge na fitna ya Dajjali mkubwa, lakini pia tumuombeni Mwenyezi Mungu atukinge na fitna ya Dajjali wadogo wadogo, tusipotezwe tukaenda mbele ya Mwenyezi Mungu tukawa ni kama Qur'ani, idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'adhab wa taqatta'at bihim al'asbab. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.